This is the second gathering which we are celebrating, bringing grassroots women together across Kenya. Last year we did in Russia Women Village with the name of bringing coexisting among community and also to solidify our voice as grassroots women so that they also understand what is happening within the county, national, regional and international platform. Because most of these either grassroots women, they don't understand some of the processes, what is happening. So our aim is to make them understand and also draw some recommendation as we prepare to go to the National Women Conference. We want each and every woman voice to be included. That's why we hold this gathering, so that we also get inspiration, draw recommendation, and also assess gaps, and also see achievement and recommendation from the role of women.
Kulingana na mambo ambayo tumekuwa tukielimishwa kupitia Samburu Women Trust, mambo ya kuamplify sauti ya wanawake ili waweze kujihusisha pia katika mambo ya maamuzi katika mizozo. Na tumekuwa na misururu ya mikutano tangu tuweze kubuni IWC. Tumekuwa na mambo mingi ambayo tumefanya. Ya kwanza, tumehakikisha kwamba wamama wote tumewaleta kutoka 11 counties. Na wamama ni pastoralist, hunters and gatherers na fisher folks. Kwa sababu tuliona kwamba sisi kama hizo jamii tatu ama vitengo tatu ni watu ambao tumeachwa nyuma, hatuhusishwi kwa sababu ya mila na desturi. Maamuzi inaweza kuwa inafanywa na wazee na sisi ndio huwa tunaumia. Hasa nikiangalia wakati tulianza, tuliweza kuwa na mikutano mingi ya training ya kuhakikisha kwamba tumekuwa empowered kiakili, tumekuwa empowered ili kuweza pia kuongea mbele ya watu na kuweza kusemezana na watu ili tuweze kuwa tutaketi chini na wazee pia tukubaliane kwamba kama mambo ya gender tuhakikishe kwamba kila mtu amehusishwa katika maamuzi.
Kwetu katika jamii za IPs ama indigenous people tuko na shida nyingi sana. Tuko na changamoto nyingi ukisimama kama mwanasiasa kutafuta nafasi ya uongozi, kwa sababu jamii yetu wengi wao hawana masomo, hawafahamu wamama pia wanafaa kuingia uongozini. Wanaume wenzetu wanatupinga wakitumia wamama kama sisi. Wanaweka mambo ya siasa, mambo ya chuki ili wamama wenzetu wasitusupport. Unaweza kutumiwa vibaya, pengine mambo mazuri tu yale umeongea unaweza kuchukuliwa vibaya, na mabwana na mandugu na madada wanatumia hiyo nafasi kuvuta wamama upande yao, na wamama wengi huwa hawana masomo. Tena pengine kuna utamaduni ingine ya bwana kulazimisha bibi katika jamii za wafugaji. Wewe uko na kipande chako na uko na kura yako, lakini siku ya kwenda kupiga kura lazima uandamane na bwana na upigie yule mtu bwana anataka.
Jamii ya wafugaji hawadharau wamama, lakini mara nyingi wanasema ni kama wanawahurumia ati wako na kazi, kwa hivyo ndio hata hawawaiti kwa mkutano ama hawasumbui. Lakini hiyo nafikiri ni kitu imepitwa na wakati, kwa sababu kama hutakuwa kwa hiyo meza ya kufanya uamuzi, vitu nyingi haitafanyika. Na hiyo nafasi mara nyingi hatuitumii kikamilifu, kwa sababu tunasema tunaenda kuteka maji, kukata kuni. Hiyo kazi inaweza kaa kwa siku moja ili tuweze kuwa kujumuika na wamama wenzetu, na hakuna siku tutaitwa kwa hiyo meza kama sisi wenyewe hatutajipeleka. Tunajua wamama.
This has been a journey that we've started since the beginning of the year, and we started with sensitization of women on areas on land and natural resources, because you realize that in our communities, women are not, they do not have ownership of property, leave alone natural resources. We have so many beautiful natural resources here in our country. Women in our community do not own property, we do not own land, and we are not even in the register. But the Community Land Act 2016 has given women a breather, because now women can be able to get into the registers and they can own land. But the problem is how many women know about this at the rural level? None of them. So what has been happening is we have been sensitizing the rural women on Community Land Act so that they can participate in all meetings and even possible to get into the community committees so that they can be part of this Community Act, but they must have a voice. And this is worse with women with disabilities. We are pushing them because we must have a voice so that they can also speak for themselves, because they go through so much.
I come from the Ogiek community, specifically the Ogiek of East Mau. So over the years, we've been having issues with the land issue, the land question. We've had court cases, we've tried, and finally we won the case. That is already in public domain. People know that we won that case. Now, the issue has been the implementation. We've been trying to follow with the government to implement the recommendations or the orders of the Arusha court. It seems like there's light at the end of the tunnel. As following the president's directive, right now they've been doing the authentication, auditing of those lands, and we heard that in December we will be given land back, our land back. So we are actually very excited as per now, but we are waiting for December 11th to see if actually the president will come and give us the title deeds. During these conflicts, people who have really suffered is the women and children. Because you see, people, they had their houses burnt, they had their husbands and sons killed during these conflicts. And I believe as their representative, we've really tried in amplifying their voices, and we've really learned a lot. Our capacities have been built. So I think it's our role, because we can, okay, of course, there's no opportunity to bring all the women from the villages to learn what we have learned. So I want to challenge each and every of my fellow IWC members, be the voice for those women back at home. Help them in whichever way you can. I know all of us, we have a lot of issues in our communities, but now it is upon us to take that burden and help the women in our communities.
Kama members wa Indigenous Women Council, sisi wote tumetoka mahali tofauti, tunajua tumewakilisha jamii tofauti, na sio kila mtu anaweza kuwa na nafasi ya kuja kwa hii mkutano. Kwa hivyo ile masomo tunapata hapa ni wajibu wetu kufikisha, tukiwa na mkutano ya wamama, tukiwa na mkutano pengine kwenye harusi, kukiwa na sherehe ya aina yoyote, tupitishe hiyo ujumbe ya kwamba sisi kama wamama tumeshikana na tunataka kufanya kazi kwa pamoja.
Nawaambia nyinyi wale mko hapa siku ya leo, ni jukumu letu. Wewe ukiwa mama wa Baringo, ukiwa mama wa Marsabit, ukiwa mama ya wapi, mama ni mama. Kwa hivyo uhamasisho tumepata, na sasa ni jukumu letu kujenga wamama. Lazima hii safari tuende sisi zote pamoja na tufurahie matokeo siku ile tutafanikiwa. Ujue ile kitu inatuleta pamoja ni umama. Wewe ni mama, mimi ni mama. Kwa hivyo tuchukue hatua, tuanze hii safari, tufunge mshipi, tukaze mnendo ili 2022 tuweze kufurahia matokeo.
Kama kina mama, ni jukumu letu sisi wenyewe kuchukua hatua na kwenda kuongelesha watu wetu ili watu wetu waweze kukaa na amani. Maana kama mama, sisi ndio uti wa mgongo wa maendeleo, na sisi tukikaa chini hatutakuwa na maendeleo. Kwa hivyo yale yote yanafanyika yanatugusa sisi, kama ni displacement ni sisi kama kina mama, Kama ni mambo ya vita, ni sisi tumeathiriwa. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu letu kubwa sisi kwenda kuhakikisha kwamba jamii imekuwa sawasawa na amani imepatikana.
Women, this is our time, and the time is not on our side. This is the only opportunity we have to show the world that we also have courage, we also have skills, we also have knowledge to advance our agenda rather than other people advancing our agenda. So me as a woman, what I'll encourage you is to go for your dream. Don't wait for those dreams to come for you. Go for them. Get every space that you feel that you want to go in. Go and create yourself any space that you feel that you're not supposed to be there. That is the only time that will be felt. That is the only time that we are able to bring our voice in that table. That is the only time we will be able to influence any policy, any decision that people are making on our behalf.